Za siku hii ya leo tuko katika mto wa Msowero, watu wakirushana, wakishikana mikono kutoka mashambani. Kwa kweli ndio maana nasema mwacheni Mungu aitwe Mungu. Na maji yanaendelea kuzidi. Lakini zote ni jitihada za Mkana Online TV, imejaribu kufika mpaka eneo la tukio kabisa, karibu na darajani, watu wakiendelea kuvuka katika maeneo haya, wengine wakienda, wengine wakirudi. Hapo tunaona watu wanaendelea kuvuka, lakini maji yako juu ya daraja, maji yako juu ya daraja kabisa kabisa, na wengine wakiwa ng'ambo kusubiria kuvuka. Ambapo tunaona katika daraja hili kuna magogo makubwa kabisa ambayo yamenasa hapa, na kama daraja halitaweza kung'oka basi tajua kwamba huyu mkandarasi aliyojenga daraja hili alitumia akili kubwa sana. Mpaka amesema muda huu maji yanaendelea kujaa katika maeneo haya na maji yanakuja kwa kasi kubwa kabisa kabisa. Na unapovuka katika maeneo haya inabidi ukaze miguu kweli kweli ili maji yasiweze kukusukuma au yakakuendesha moja kwa moja. Hii ni fursa ya Mkana Online TV. Ilipata fursa ya kutembelea maeneo haya kuona adha ambayo wamekumbwa nayo wakulima wa maeneo haya.
Yaani
Hizo ndio wenyewe.
Hiyo imekaa leo.
Hebu niambie.
Hali mbaya.
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi safi kaka.
Vipi hadha kama hii unaweza kuielezeaje katika siku hii ya leo?
Hata mimi sina cha kusema.
Ehe.
Ila ndio hivyo. Bana.
Shukran, shukran. Angalia hapo sasa mambo maji yalivyokuwa na kasi kubwa kabisa.
Hapa inagoma kabisa.
Tufanyaje sasa? Hebu leta na nini niweze kusaidia mara moja. Tairi lako la mbele. Nyanyua kwa juu. Nyanyua juu baskeli hiyo. Nyanyua juu kabisa, nyanyua juu isishike maji. Nyanyua juu. Tukijaribu kupeana nguvu.
Yaani hapa acha tu, acha tu. Baskeli hapa. Kama uwe na
Eh?
hapa ni si nipo nani?
Eh?
Nipo kazini loko upande wa KMK na nimeshapita simu kwamba jamani, maji hapa ni magumu kweli.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo Mungu akafanya hali kweli kuvuka na huku mara zaidi.
Eh. Na ni kweli maji ni mengi sana. Kiasi kwamba watu hawawezi kuvuka, wengine wenye mioyo midogo katika maeneo haya.
Bwana, baskeli hiyo nyakua juu hiyo. Huo ndio mwaka 2024. Tunaendelea kushuhudia matukio ya hapa, matukio hatarishi kabisa kabisa. Hapo kaza miguu, natakiwa kaza miguu bwana, kaza miguu.
Hii changamoto.
Heki baskeli hapo. Ni adha kubwa kweli kweli. Maji yanavuta kweli kweli, maji si mchezo. Tunaona maji ambavyo yalivyojaa katika siku hii ya leo. Kama mtu huna moyo huwezi ukavuka katika maeneo haya hata mara moja. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu.
Baba bora kama mwandishi wa habari.
Huo ndio mto wa Msowero katika siku hii ya leo tunaona.
Nita pale, nimekuja pale nikachukua baskeli.
Hebu
Buga buga.
shika rekodi hivi, shika na mkono mmoja. Na hii ndiyo adha siku hii ya leo, kama vile ambavyo mnavyoiona ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV. Huu ndio mto wa Msowero, kama vile ambavyo unaona maeneo haya ambayo yalikuwa muda saa moja ilikuwa yapitiki. Mheshimiwa, unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Sita bwana.
Vipi wakati bwana Kisiga anapita maeneo wakati wa asubuhi maji yalikuwepo kama haya?
Maji asubuhi kwa hamna kabisa, mimi nashangaa.
Vipi hali unataka kuielezeaje kwa muda huu? Watu wanakutazama kwa muda huu kupitia Mkana Online TV.
Sogea huku.
Nazungumzia kweli, mafuriko yapo, watu waamini kama mvua bado ipo.
Sogea huku sio kaja kwa
Lakini tunasemeje sasa hapa? Vipi unaweza kuelezaje kuhusiana na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu hawezi akitaka kuamua kuleta kiama hawezi.
Anaweza. Anaweza kwa dakika fupi tu.
Dakika fupi. Sasa hii ndio hali ambayo ya muda mfupi tu katika maeneo haya ya Msowero, maji yalipojaa kiasi cha namna hii.
Dakika fupi.
Mimi Abdalla Ahmed Abdalla nikiripoti kutoka maeneo haya ya tukio. Shukrani jazila. Lakini mpaka muda huu hakuna maafa yote yaliyotokea katika maeneo haya. Watu wakiendelea kupita katika maeneo haya, na wanapopita katika maeneo haya uwe na uwezo mkubwa. Sasa hili ndilo eneo la daraja lenyewe tunalozungumzia. Hili ndilo eneo la daraja lenyewe, na huu ndio mto sasa wenyewe wa Msowero sasa ulivyofura maji toka yanakotoka mpaka maeneo haya. Kwa kweli Hili niko katika daraja, ni mtihani mkubwa kweli kweli katika maeneo haya ambapo tunaona magogo yamekwama katika daraja hili hapa. Watu wako wakivukishana hapa, kama huyu mheshimiwa alivyombeba huyu mama hapa, bi mkubwa, tunamwona amembeba kwa nguvu zake zote, akimsaidia kumvusha katika maeneo haya. Tunaona watu kadha wa kadha wakiendelea kutoa msaada katika maeneo haya, na hii ni hali ya uzalendo inayoonekana. Wengine wanashindwa kuvuka kabisa kabisa. Tunaona maji yamepiga cross katika maeneo haya yakizidi kuchanja mbuga